Rafiki na pia haki itendeke. Kwingineko ni kwamba hali ya wasiwasi imeendelea kuikumba shule ya wasichana ya St. Theresa's Eregi kufuatia mkurupuko wa ugonjwa ambao hadi sasa bado haujabainika. Madaktari waliofika shuleni hapo jana walichukua sampuli ingawa matokeo hayajawekwa wazi kwa umma. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Zakias Mwasame, baadhi ya wanafunzi wametumwa nyumbani baada ya kuzua vurugu na kumfukuza mshirikishi wa elimu wa Magharibi Jumanne jioni.
Kitendawili cha maradhi yanayowakabili mabanati wa shule ya St. Teresa Seregi bado hakijateguliwa. Wanafunzi zaidi ya 100 wamelazwa huku miguu yao ikiteteleka kwa kukosa nguvu. Wanatetemeka tu. Tayari baadhi ya wanafunzi wametumwa nyumbani baada ya kile kinachosemekana ni kukosa adabu mbele ya wakuu wa elimu Jumanne alasiri. Wanafunzi hao wanadaiwa kumrushia mawe mshirikishi wa elimu eneo la Magharibi Justus Obiero pamoja na ujumbe wake.
Kwamba ni vema shule ikaweze, wazazi ambao wamekuja shuleni wakaweze kuenda na watoto wao nyumbani kwa sababu ya hali ya taharuki ambayo iko shuleni. Wametuambia wanafunzi they went on rampage, waliharibu magari ya county directors, na kwa hivyo hata kuna mwanafunzi mmoja aliumia. Wakaona ni vema wazazi ambao watakujia watoto wao waende nyumbani na watoto.
Katika ujumbe kwa wazazi, usimamizi wa shule uliwataka wazazi waliosisitiza kuelekea nyumbani na watoto wao kufanya hivyo, huku wengine wakisalia shuleni.
Mgonjwa. Walimu wanasema watoto ni anxiety, sijui nini, kuna vitu wanatuelezea. But in the real sense watoto ni wagonjwa. Mtoto wangu ni mgonjwa, kumpeleka kwa gari napata mwingine ni mgonjwa.
Nasema si tuandike reason, watu wametupea wanatuambia we write our reason. Even me, I didn't sign my reason here because I don't have reason to write here.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Jacqueline Tubu alikuwa na wakati mgumu kuwaeleza wazazi waliofika kuwachukua binti zao Jumatano asubuhi.
Therefore, if you wish to pick your child, please come tomorrow and pick her. However, school programs will continue for those who wish their children to remain in school. Thank you. That is the message.
Wanafunzi 101 wangali wamelazwa huku matokeo yakisubiriwa ili kubaini ndwele inayowaathiri. Zakius Mwasame, NTV, katika kaunti ya Kakamega.